Hili ni kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao iliteremshwa kwao Qur an kama inavyoelezwa katika vitabu vya dini ya Kiislamu. Kupitia mafundisho ya dini tukufu ya Uislamu, waumini wa dini hiyo wanahimizwa sana kuisoma kwa wingi Qur'ani na kuendelea na ibada mbalimbali ili kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kulitambua hilo, Mluka Bint Alwi Islamic School imelikaribisha kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa musabaka wa Qur an katika ukumbi wa skuli hiyo iliyopo Malindi, wilaya mjini Unguja, uliowashirikisha wanafunzi 8, 6 kati yao ni wanawake na wawili ni wanaume.
Bismillahirrahmanirrahim. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Kwa upande wake, mgeni rasmi wa hafla hiyo Ukhti Zainab Saleh Magram aliwaasa mno vijana kuhusu tabia njema.
Muwe watoto wema, muwe watoto wasikivu, muwe watoto wazuri, msikie mnavyoambiwa na walimu wenu, mwasikie wazee wenu nyumbani, mwasikie wazee wa wenzenu wa mtaani. Mmenisikia eh? Wazee wa mtaani, kama unavyomwona mama yako nyumbani, basi mwanamke yote unamkuta nje ujue yule ni mama yako. Kwa hiyo uwe na adabu zile zile kama unazomfanyia mama nyumbani. Kwa hiyo lazima uwe na adabu ya kufanya kama unavyofanyia wazee wawili nyumbani na wale nje sasa na wazee wako. Endapo utamdharau mzee wa mwenzio nje, litakurudia na wewe lile lile kufanyiwa mzee wako, nafikiri utafurahi. Kwa hiyo wale waliokuwa hawajahifadhi, kwa hiyo mwanze kuhifadhi mwakani, tukirudi hapa nachukua zawadi eh? Tena nono ya sikukuu sio ndogo. Mwaka huu zipo nzuri mashallah, lakini mwakani tunawapa nyingi zaidi. Sawa.
Si jambo la kawaida kuendesha mashindano ya Qur'ani kwa wanafunzi wa skuli, ingawaje kufanya hivyo kuna lengo la kuwapa motisha na ari wanafunzi, hususan katika mwezi huu wa Ramadhan, hata katika skuli ya Mluka.
Jambo hili katika mashindano ya Qur an katika skuli yetu ya Mluka ni mara ya kwanza tuyaanze mwaka huu, na imetujia wazo hili kwa sababu katika mwaka huu ndio mwaka ambao Ramadhani skuli ilikuwa haijafungwa, iko wazi, na tukaona ni bora tuwashughulikie watoto washughulike katika kusoma Qur an. So tulipoadhimisha wafanye mashindano ya Qur an, walimu waliwashajiisha wanafunzi kwa kuwafuata madarasani, na wanafunzi wenyewe walijitokeza waliokuwa tayari na ambao wanahifadhi katika vyuo mbalimbali. Kwa hiyo tulipata baadhi ya wanafunzi, walimu wakawafanyia, wakawatizama, na tukapata katika hao wanafunzi 11. Lakini leo wameshiriki wanafunzi 9, wanawake 6 na wanaume wawili. Mwanamume mmoja anaumwa leo hajaweza kuhudhuria, na mtoto mmoja mwanamume, Mwenyezi Mungu amrahamu, alifariki Jumaa iliyopita.
Musabaka huo umefikia tamati na jaji kiongozi akizungumza kwa niaba ya majaji wenziwe aliweka bayana matokeo kamili ya mashindano hayo.
Nitaanza kuyatoa matokeo haya kwa kuanza na upande wa poti la juzuu moja, poti ambalo lilishirikisha jumla ya wanafunzi watano. Mwanafunzi aliyepata nafasi ya kwanza ni mwanafunzi anayetokea darasa la tano aliyepata jumla ya alama 95 na jina lake ni Asia Juma Abdullah. Takbir, takbir. Mshindi wetu wa pili ni mwanafunzi anayetokea darasa la tano aliyepata jumla alama 94 na jina lake ni Abdurrahman Hassan Rashid.
Hayo ndiyo matokeo kwa upande wa pote la juzuu moja. Tukiendelea kwa upande wa pote la juzuu mbili, pote hili lilishirikisha mwanafunzi mmoja ambaye amepata jumla alama 99, anatokea darasa la tatu na jina lake ni Aflah Samih Abdullah. Takbir! Takbir! Ama kwa upande wa pote la juzuu tano, pote hili lilishirikisha wanafunzi wawili. Mwanafunzi aliyepata nafasi ya kwanza ni mwanafunzi aliyepata jumla ya alama 94, anatokea darasa la tatu na jina lake ni Zena Yusuf Rashid. Takbir!
Lakini mbali na mashindano hayo, vijana hao waliendelea na chemsha bongo yenye maswali mbalimbali yanayohusu dini hiyo ya Kiislamu yakiambatana na zawadi za fedha taslim. Hakika ni juu yetu kufanya juhudi katika mwezi huu wa Ramadhan kwa kukithirisha zaidi kusoma Qur an, kwani walikuwa salafu salih, yaani wema waliotangulia, wakikilinda kitabu cha Qur an kwa kukisoma na kuifanyia kazi yaliyokuwemo kwa mazingatio makubwa.